Huyu anaitwa Daniel na huyu upande wake wa pili hapa anaitwa Mage. Mage alimwomba Daniel amfundishe, basi akawa anamfundisha pale library. Sasa wakati anamfundisha, Mage alikuwa anampenda Daniel, akawa analeta mambo mengine tofauti kabisa, yaani analeta mapenzi wakati Daniel akiwa anamfundisha. Sasa Daniel akawa anamshangaa, kwani una shida gani? Mbona unaniletea mimi habari hizo? Basi Mage pale akawa anamwambia hamna bwana, kuna kitu, hem tuendelee. Sasa wakati akawa anaendelea pale kufundishana, dakika sio chache akafika pale huyu msichana anaitwa Oliver. Baada ya kufika tu alivyoona vile hakukipenda kabisa ile tukio da. Daniel akamuona Oliver alivyoondoka tu, Daniel akamfuata akasema sio kweli. Sasa alivyomfuata bwana huyu Mage hapa, akaja rafiki yake akamwambia, vipi, mbona alikwambia umzuie yule ukagoma kumzuia? Alinishinda nguvu. Basi huku Daniel bwana akamfuata Oliver akaanza kumwomba msamaha, lakini Oliver alikataa kabisa. Sasa Oliver na Daniel wana uhusiano gani hapa? Wapenzi nini? Ila mimi naye hatujui. Sasa Oliver baada ya kurudi nyumbani, mamake anamshangaa, mbona mwanangu kawa hivi, hataki kuamka, hataki kufanya jambo lolote lile. Akawa elewi kabisa. Sasa bwana, huku upande wa pili kwa Daniel, Daniel akafuata mashikaji akaanza kuwaambia habari kuwa hivi da, mimi nataka kuna kitu fulani hivi niwaambie. Mimi kusema kweli yule Mage mimi sio mtu wangu na wala simpendi. Nilikuwa nakuomba mfuateni mwambie Mage, na vile vile naomba mumfuate Oliver mumwambie kuwa kama mimi na Mage sina uhusiano wowote. Basi yule mshikaji bwana akasema basi sawa, akamfuata Oliver akaongea naye, lakini tumefichwa alichoongea naye. Na mwamba pale Daniel akamfuata Mage akaanza kumwambia kwa kuanza sasa hivi mimi sihitaji urafiki wala uhusiano na wewe wa aina yoyote ule. Basi pale pale ikaishia vile bwana. Baadaye urafiki wa Oliver na Daniel ukaendelea kama kawaida. Walikuwa wameshasameheana kwa sababu unaona wale washikaji waliofanya vile walikuwa wameshasawazisha yale mambo. Ikaisha hivyo. Sasa wana wakawa wanaenda hadi dating Oliver na Daniel, lakini Oliver alikuwa hataki kabisa ni kuonyesha sura yake. Sasa ndani ya sura yake kuna nini na kwa sababu gani hataki kuonyesha sura yake? Basi mimi na wewe wote hatujui. Basi huu tu ni utangulizi wa sehemu yetu ya pili katika chuma hiki kikali. Kama wewe ni mgeni wa chaneli hii, basi nakuomba ubonyeze kialama cha kusubscribe, ulike, ucomment na kushare ili uwe mwanafamilia wa chaneli hii. Sasa bwana, tunaendelea. Daniel na Oliver walikuwa wamekaa hapa. Oliver anafanya zake mazoezi, lakini wale wasichana wakaja pale wakaanza kumwambia wewe hata ufanye mazoezi lakini lazima mimi nitakushinda. Daniel akamwambia bwana, wapotezea, achana nao wale, endelea na mazoezi hapo. Oliver akiwa amerudi nyumbani anaandika zake nyimbo. Kumbuka kwa katika sehemu ya kwanza tuliambiwa kuna mashindano ya kuimba yanabidi yatokee. Sasa siku bwana ya mashindano ikafika na wakatambulishwa wote pale, lakini ilipofika zamu ya kutambulishwa Oliver, darasa zima likaguna. Oliver akajisikia vibaya, akaamua atoke nje. Oliver akatoka bwana. Daniel akamfuata. Sasa kumfuata akaanza kumbembeleza kuwa inabidi ukafanye, achana nao wale, kila mtu na mambo yake hapa. Basi huku darasani bwana wakaendelea na zoezi lao pale la kuendelea kuimba, akaimba wa kwanza, akaimba wa pili, akaimba Mage. Sasa ikafika zamu inabidi aimbe Oliver, lakini wanashangaa Oliver hayupo. Mara pale pale bwana Daniel na Oliver wanatokea. Oliver akaanza kuimba. Kiukweli Oliver alikuwa anaimba vizuri kabisa, akatoa na ile box. Basi darasa zima watu wakawa wanashangaa, hey, kumbe Oliver ni mzuri hivi. Ah, Oliver ni mzuri bwana kwa kweli. Sasa baada ya kutoa box pale akaanza kutangaza mshindi wa leo ni Oliver. Sasa Mage kile kitendo ukipenda akaondoka. Oliver akawa mshindi bwana siku ya leo. Basi akamfuata Daniel ili mradi waendelee kupongezana. Na maisha yalikuwa mazuri sana baina ya Daniel na Oliver. Hii bwana. Sasa Daniel ndipo akaanza kumuuliza Oliver, hivi ilikuwaje mpaka kuanza kujifunika ile box? Ndipo akampa story kuwa katika shule iliyotoka walikuwa wananitenga sana kwa sababu mimi babangu tajiri. Kuna mwanaume alikuwa nampenda. Kila nikimpelekea zawadi alikuwa ananikataa, anasema kuwa maisha yangu mimi na yake hayafanani. Mimi na pesa sana alafu yeye hana pesa. Kwa hiyo hatuwezani. Basi Daniel akamwambia basi usiwaze, kwanza sasa hivi tutaishi vizuri, mimi na wewe hatutotengana wala hatutafanya chochote. Basi Oliver akakubali bwana. Sasa kurudi nyumbani akashangaa, mwanangu leo umejifungua Max. Leo ajabu. Lakini upande wa pili bwana kwa Daniel kama tunavyoelewa na matatizo sijui na mama yake. Kufika pale nyumbani mama yake akamfungia kabisa mlango, na siku ile Daniel akalala nje. Sasa katika meza ya chakula huku Oliver akawa anamwambia baba yake, da baba, kiukweli pale shuleni nimempata hapo kijana ambaye ni rafiki yangu mzuri sana, huyo ndio alinifanya mimi kila kitu. Akasema basi unaweza ukamwalika. Basi akamwalika bwana. Siku ya leo ndio amealikwa katika nyumba ya kina Oliver. Wakaanza kumwambia da, kusema ukweli kijana una moyo mzuri sana, umemfanya hadi binti yangu sasa hivi ajisikie yupo huru kabisa. Sasa mimi nilikuwa naomba uendelee na moyo wako huo huo, kwa sababu umesema pale upo shule ya kawaida, basi wewe na mwanangu wote nataka nikawapeleke katika chuo kikubwa sana hapa Lagos. Basi baada ya kusikia vile Daniel bwana, kwa sababu na yeye anapenda kusoma, akawa anafurahi sana. Ni kweli kweli kabisa. Kwa hiyo nitaongea na baba yako ili mradi nikupeleke Lagos. Na hii ndio bwana inakupa mwisho wa kigongo chetu cha leo ambacho kinaitwa Behind the Box. Na siku zote unaambiwa kuwa wema wako ndio utakayekufanya na utakayekupa kila kitu katika maisha yako. Hivyo basi inabidi uwe mkarimu kwa kila mtu ili mradi upate kuenjoy maisha haya. Asante sana, shukrani na chao. Ulikuwa na mimi hapa Seif Mastory. Bye.